Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kwa nini ufanye hivyo? Hii itakusaidia pale ambapo nitakuwa nikiposti vipindi vyangu vipya, utakuwa ukivipata kwa wakati na pia utakuwa ukijifunza mambo mengi. Wenyeji wa Lady Sasti wanaelewa kwamba vipi wananufaika pale walipobonyeza alama ya neno subscribe na tukawa na familia. Basi nakushauri na wewe hapo mpendwa wangu ambaye bado haujakuwa mwanafamilia wa Lady Sasti, ukaribie sana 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 katika vipindi vyangu. Usiondoke bila kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Itakuwa poa sana. Utakuwa umenisupport na pia utakuwa umenipa nguvu mimi ya kuendelea kukupa mambo mazuri, kukufundisha vitu mbalimbali kupitia channel ya Lady Sasti. Karibuni sana. Leo nimekuja na hii mada ambayo inahusu haya matumizi ya bamia. Utatendaje kuitumia bamia kwa siku ya leo? Nitakwenda kukufundisha kuitumia bamia ili kuondoa ukavu ukeni na kukusaidia pia kuwa mtamu kwa mwenzako. Jamani, inakuwa inaboa sana kama mnakuwa mnashiriki tendo alafu mwenzako anakuwa enjoy kwa sababu ya hayo matatizo ya kuwa mkavu, na pia mwenyewe unapata matatizo, unakuwa unachubuka au unapata matatizo mengine ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa leo ninakwenda kukufundisha jinsi gani utaenda kutibu hilo tatizo lako kirahisi sana, na tunaenda kutumia nini basi wapendwa wangu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakwenda kukitumia basi ni bamia. Na napenda sana kukushauri kutumia vitu vya asili, basi hakikisha unatafuta bamia za kienyeji. Bamia za kienyeji zinakuwaje? Zinakuwa kama hizi hapa za kwangu zinavyoweza kuonekana katika video hapo. Na utazijuaje? Zina muonekano huo, zinakuwa ndogo, hazifanani na zile za kisasa ambazo zinakuwa ngumu, magumu, yanakuwa magumu alafu ni makubwa. Vibamia ambavyo vinahitajika ili kwenda kutengeneza hiyo tiba basi vinatakiwa vionekane kama hivi. Cha kufanya basi utaziosha. Baada ya hapo, mpendwa wangu, utafanya kuzikatakata katika vipande vidogo vidogo. Ukimaliza hapo utachemsha hizo bamia zako vizuri kabisa kwenye moto. Utazichemsha kama dakika 10. Mpendwa wangu, na kukumbusha tena, utazichemsha kwa dakika 10. Lakini nikirudia, hakikisha bamia zako ni za kienyeji, usitumie yale mabamia makubwa magumu, ya hayatakupa matokeo ambayo ni mazuri, hayatakupa tiba ambayo ni nzuri. Kuhakikisha vibamia vyako vinaonekana kama hivi, utavichemsha kwa dakika 10. Hakikisha umeviosha vizuri kwa sababu tutaenda kunywa. Kwa hiyo zitakuwa zikionekana hivyo, zichemshe, zioshe, zichemshe, zioshe, zikatekate, zichemshe dakika 10. Baada ya hapo utaweka ule mchanganyiko wako labda kwenye bakuli au kwenye kikombe ambacho unaweza ukanywa. Hakikisha kikombe au hiyo bakuli isiwe ya plastiki, kikombe kisiwe cha plastiki, kiwe ni kikombe ambacho hakiwezi kuungua kwa sababu huu mchanganyiko wetu tayari utakuwa wa moto. Kwa hiyo mpendwa wangu, baada ya hapo utakaa usubiri kidogo isipoe kabisa, ibaki tu ule uvuguvugu wake ule. Aha. Baada ya hapo mpendwa wangu, utachukua asali. Hakikisha asali yako ni mbichi, tafuta asali ambayo ni mbichi mpendwa wangu. Utaniuliza wapi nitajuaje au hii ni asali mbichi au hii sio asali mbichi? Na nakwambia asali mbichi kwa sababu siku hizi kumekuwa kuna janja janja nyingi sana za wafanyabiashara au watu ambao wanazitengeneza hizo asali. Unakuta asali ambayo mtu anakupa kuitumia inakuwa ina sukari tu, yani anakuwa imechanganywa, yani imechakachuliwa kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo, imechakachuliwa. Usitumie asali iliyochakachuliwa, haitokupa majibu ambayo unayatafuta katika tiba yetu ya leo. Hakikisha asali yako iwe haijachakachuliwa, iwe ni asali mbichi na asali ambayo unajua kabisa ni original, isiwe zile asali ambazo zimechakachuliwa. Jaribu kutafuta asali ambayo itakuwa nzuri ili iweze kukupa majibu ambayo ni yenyewe ambayo unayataka ili kufanya uke wako usiwe mkavu na kuwa mtamu kwa mwenzako, awe enjoy akati mpo katika hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo mpendwa wangu, ninachokusisitiza baada ya hapo, utachukua asali kijiko hiki kimoja, utachanganya na ule mchanganyiko wako wa bamia. Baada ya hapo, mpendwa wangu, utaunywa taratibu, utaunywa. Kwa hiyo baada ya nusu saa unaweza ukakutana na mwenza wako. Alafu sasa ukimaliza, acha roho mbaya kushindwa kunipa mrejesho, nipe mrejesho, rudi basi andika hata comment. He, kweli Lady Sasti, ulichoniambia nimekiona, yaliyomo yamo. I say, utamsababisha kumchanganya na hata amini, kwa sababu utakwenda kuwa mpya na mtamu haswa. Yaani lazima atakuuliza umefanya nini leo, yaani kuna nini kimetokea, na hiyo tatizo lako litakwenda kuisha. Najua swali ambalo mtu anaweza kaniuliza kwa mara nyingine tena kwamba vipi Lady Sasti, ili swala nitakuwa nakilifanya kila siku? Jibu ni kwamba utafanya mchanganyiko huu au utafanya tiba hii ya kuchukua hizi bamia na kuchukua kijiko kimoja cha asali, utakuwa ukifanya pale ambapo unaona kabisa unataka kukutana na mwenzako. Lakini pia kulitibu ili tatizo mpaka liishe, utafanya hii tiba mpaka ambapo utaona tatizo lako linaelekea kuisha. Yaani lile tatizo la ukavu linaisha. Kwa hiyo likiwa limeisha, watu tunatofautiana. Mwingine anaweza akatumia kwa wiki tu akawa anajiona yuko poa kabisa na akaona hakuna haja tena, tatizo lake likawa limetibika na hiyo hali ikawa imeisha. Lakini mwingine anaweza akatumia wiki mbili, mwingine akatumia mwezi. Kwa hiyo tumia mpaka pale ambapo utaona tatizo lako limeisha. Lakini sio mbaya kwa kutumia mara kwa mara, kwa sababu hakuna madhara. Kitu kingine unaenda kufanya kusafisha mfumo wako wa uzazi, pia unaenda kutibu matatizo mbalimbali. Na bamia ni tunatumia kama mboga, kama asali pia tunaweza tukatumia labda kwenye mikate, kwenye nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina madhara. Kwa hiyo hata ukitumia mara kwa mara kwa ajili ya kuimarisha afya yako, hakuna ubaya wala hakuna mtu atakuja kukuuliza kwa nini unafanya hivyo. Cha zaidi utakuwa unaisaidia afya yako na kuboresha maendeleo ya afya yako zaidi na zaidi, na pia utakuwa unaendelea kuweka hali yako kuwa imara zaidi, kinga zako za mwili kuzitengeneza vizuri zaidi, kwa sababu tiba unayotumia ni tiba asilia. Kwa hiyo hakuna hapo kemikali, hakuna vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha labda ukapata madhara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kiasili, ndo la ya kuwa unatumia vitu vya asili. Utapata majibu kwa haraka zaidi, na ninakuombea unapoenda kuifanya hii tiba, Mwenyezi Mungu akakutangulie, akakubariki, akakuongoze ukapate kupona hilo tatizo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, lakini tayari ni tatizo ambalo limekusumbua. Ukaende kufanikiwa pia unapoenda kufanya hiki kitu, ukapate kuenjoy na ukapate kunufaika kuwa mwanafamilia wa Lady Sasti. Na kukaribisha tena mpendwa wangu katika vipindi vingine. Karibu sana na kukaribisha katika vipindi vingine, na nikirudia tena mpendwa wangu, nikikunongoneza mambo mazuri yanakuja. Unaondokaje bila kubonyeza alama neno subscribe? Sasa kama wewe sio mchoyo, basi share na kwa wenzako waweze kujua siri hii. Share na kwa marafiki, share kwa jamaa, share kwa wapendwa, basi waweze kujua siri hii na waweze kujitibu katika matatizo mbalimbali, na pia waweze kuenjoy kama wewe hapo mpendwa wangu unavyoenda kuenjoy baada ya kuipata hii tiba au hii mada ya Lady Sasti. Karibuni sana na kukaribisha katika vipindi vingine. Usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu sana.